Nataka kuletea kijana mmoja anaitwa Kevin Njage. Kevin Njage. Kevin Njage ako na umri wa miaka 27. Vile umetuambia hapo awali kuwa mtu haingiliagi crime kwa kupenda. Na huyu kijana alipomaliza shule mwaka wa 2017 hakuwa na lingine kwa sababu wazazi wake hawangeweza kumsaidia, majirani hawangeweza kumsaidia. Huyu kijana aliingilia crime. Na mwaka wa 2021 kijana alishikwa na akaenda ndani na kesi ya robbery with violence, na akakaa mpaka mwaka wa 2025. Kwa hivyo mwaka wa 2025 alipotoka, nitasema ako na ushuhuda kwa sababu alikutana na Mungu wake. Mwaka wa 2025 naye nabii akawa amezidua miradi ya kusaidia Njiru. Kwa hivyo huyu kijana tukakutana na yeye pia akapewa kazi na nabii, kazi ya vijana mtaani. Tulikuwa tunafanya naye kwa daraja ambayo mlionyeshwa hapa awali. Hapo ndipo tulijuania na huyu kijana na akawa rafiki ya nabii tangia wakati huo. Kwa hivyo kila mtu ambaye ako hapa ukawa rafiki wa nabii, kuna siku yako itakucha. Huyu kijana amehangaika, hajawahi pata kazi tangu atoke jela, mpaka alipokuja akalilia nabii. Nabii alimuuliza swali rahisi, ungetaka nikusaidie na nini? Kijana akaambia nabii, nikapata pikipiki yangu kwa sababu niliamua kureform nikitoka jela, hautawahi nisikia kwa shida tena. Hawa vijana nabii nimewaona wakiwa na umoja sana,
Na hiyo umoja ndio inasababisha niwasaidie. Hiyo mambo watu wananyang'anyana mapikipiki ndio tunakosanaga na watu. Endelea.
kwa sababu waliposikia kuna mmoja wao hawakujipenda. Kwanza nitamshukuru Bobo kwa sababu akiwa mkubwa wao, si ati ako na pikipiki mpya, pikipiki hana tamaa.
Hana tamaa.
Pikipiki ya Bobo ukiangalia ikienda unaweza ona ni kama inakuja, lakini alichagua mwingine kwanza asaidike. So hiyo roho iendelee, na nabii ni mtu mzuri ambaye ataweza kusimama na nyinyi. Ningewapea nafasi through nabii anapo launch kupeana pikipiki Njiru, Njage aongee at least kueleza nabii, na najua nabii ataweza kuwakumbuka. So Peter Njage, naomba uchukue mic.
Praise God. Praise God once again. Ni masaa ingine fiti jo. Nasikia yenyewe na furaha jo bwana. Juu ya mzae hapa hivi. Ametupea nduthi. Na si ati anatuachia hapa, anatuzindia hadi area yetu, sawa? Big up mzae jo bwana. Shukran jo. Ni jeshi yako mzae. Na siku yoyote ukihitaji usaidizi, tuko available siku zote kwako mzae. Kama yuko available kwetu wenyewe unaweza tusaidia na vitu kaa hizi. Hadi si mzae ile siku tutataka usaidizi, tutakuwa available hapo juu yako mzae.
Habari yenu nyinyi wote. Sisi tumekuja hapa kushukuru sana mzae juu hii shughuli ametufanyia. Sisi tunasema tu Kanyari siku zote. Sisi tunasemaje? Si kitu ya kawaida mtu kusaidia mtu hivi. Si kitu ya kawaida, ni kitu yenyewe tujaiona. Na ni kitu hatujazoea, na ndio maana tunasherehekea hivi, tumekuja tukiwa wengi watu wa Shiranga. Na si hao peke yake unaona hapa, ni wengi huko wote, si ndio?
Habari zenyu? Mimi naitwa Ruben, nimeokoka, nampenda Yesu. Tuko hapa si tunashukuru kwa baba yetu hapa kwa kutuchukua si kama vijana wetu na kusaidia mmoja wetu hapa. Tumeshukuru.
Na iko na insurance ya mwaka, mko na insurance ya 1 year.
Haya, sukuma pale. Hapa kuna bobo, hii ni 7,000, utanunulia watu wako lunch. Sawa sawa.
Ezekia, Ezekia, ongelelwa miaka 15 ni Ngai undu wa mawia make. Ongelelwa miaka 15 ni Ngai undu wa mawia make. Usani akiba ndukanoe nongi ikanesa wiyike. Ika usoni akiba ndukanoe nongi ikanesa wiyike.
Asante.